Mubashara na mwanahabari Tobias Chanji ambaye anafuatilia maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Mombasa. Chanji, ni yapi yanayoendelea katika maonyesho hayo na yanayotarajiwa zaidi kutokana na maonyesho hayo ni yapi?
Naam, shukran Hadia. Kumbuka kuwa maonyesho haya ya kilimo mwaka huu katika jiji la Mombasa yalifunguliwa rasmi hiyo jana na naibu rais Rigathi Gachagua, japo maonyesho yenyewe yalianza siku ya Jumatano na yatakuwa yanakamilika siku ya Jumapili. Kumbuka kuwa kuna waonyeshaji 163 ikiwa ni ongezeko kutoka 157 ya wale walioshuhudiwa mwaka jana, na wengi tu wakitoka katika mataifa jirani ya Tanzania, Uganda, Zanzibar, Rwanda na vile vile Uchina. Kumbuka kuwa wengi ambao wamefika hapa katika maonyesho haya ni wale wenye viwanda, kuna sekta za utalii hapa, kuna zile za benki na vile vile kuna za ukulima. Kumbuka kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni ukuzaji wa ukulima unaozingatia hali ya hewa thabiti na mipango mahususi ya biashara katika uchumi endelevu. Na kwa sasa nipo tu katika idara ya halmashauri ya kitaifa ya unyunyiziaji maji tu kutaka kupata tathmini zaidi ya jinsi wanavyokuza na kuendelea na kuhakikisha kuwa wanatumia njia za kisasa. Kumbuka kama pale nimeelezewa tu kuwa unaweza tumia labda tarakilishi yako au kompyuta yako katika hali hii ya kuhakikisha kuwa umeweza kunyunyuzia mimea hii. Lakini kwa sasa nitakuwa najiunga na mtafiti mkuu ambaye anajulikana kama Benedict Owila, labda kutuelezea tu zaidi kuhusiana na maonyesho mwaka huu. Sogea tu karibu na yale ya mwaka jana, na ni labda wale wanaokuja kuangalia maonyesho haya watarajie yapi?
Kwa mwaka huu kwa hakika tumejiandaa ya kutosha. Tumejiandaa ya kutosha katika maonyesho yetu kuliko vile tulivyofanya katika mwaka uliopita. Maanake kulingana na theme ya mwaka huu tumejiandaa kuweza kuwaelimisha wananchi jinsi na mbinu ambazo wanaweza kutumia ili kuendeleza uchumi wetu kupitia kwa njia ya kilimo kinachozingatia hewa dhabiti.
Hapa kuna nini na nini ambapo kinaendelea? Sababu pale naona kuna sola, pale kuna ile generator ile, na kuna maji na kuna nini. Hapa naona kuna mboga, sijui kuna chai cabbage ya Uchina, Chinese cabbage na kadhalika. Tuelezee ni hatua ipi ambazo zinaendelea hapa?
Kwa mwaka huu kwa mfano tumeanza kwa tunavyojulikana kama halmashauri ya unyunyizi, shughuli yetu ni kujenga miundo msingi za kusambaza maji. Vile vile tunaunganisha wakulima wetu na washikadau katika sekta ya unyunyizi kwa jumla, na kwa hivyo kwa mwaka huu tunaonyesha shughuli za jinsi ya kuhifadhi maji kwanza kabisa, alafu tunasema tunaenda sasa kwa hatua nyingine ya usambazaji wa hayo maji yafike shambani, na vile vile sasa matumizi yake ili kuweza kuzalisha zaidi kupita au kuliko ile ambavyo tumekuwa mkitumia kungojea maneno ya mvua. Naam.
Nikiwa mdogo nilikuwa nikimuona bibi yangu au nyanyangu mara nyingi akinyunyizia akitumia mtungi. Labda kuna tofauti gani ya kunyunyizia kwa kawaida na katika ule unyunyiziaji wa kisasa?
Ujenzi wa kisasa ni ule ambao unazingatia matumizi dhabiti ya maji. Maanake mbinu zile za zamani za kutumia kikombe au ndoo, unapoteza maji mengi. Hivyo basi unaweza ukatumia maji mengi na uzalishaji wako ukawa ni mdogo. Sasa wakati huu tumeimarisha mbinu kadha wa kadha. Unaweza ukatumia sola, unaweza ukatumia mashine ukapiga maji ili maji yafike shambani haraka, usambaze kwa njia ya rahisi na kwa njia ambayo unaweza pia ukanyunyizia sehemu kubwa kuliko ile ambayo ilikuwa ni ya ndoo au besheni ambayo itabidi utumie labda sehemu ndogo, sehemu ndogo tu.
Naam, shukrani. Kwa kifupi tuelezee teknolojia ambayo imetumika hapa.
Hapa tuko na ile ambayo tunaita vertical. Maana sasa tunaangalia sio tu mkulima yule ambaye ako na shamba kubwa, bali hata yule ambaye labda shamba yake ni ndogo au wale ambao wanaishi mjini. Unaweza ukatumia nafasi hiyo ndogo ambayo iko labda nyuma ya nyumba au kando ya nyumba, na ukaweka shamba kama hili ambayo tunaita vertical farming teknolojia, ukatumia maji kidogo tu. Kama sasa kama hii ukiangalia itachukua nafasi ya kama mita 1.5 kwa mita kama 2.5 hivi, na hiyo pekee imetosha familia ya watu kama 6 mboga zao za kutumia kila siku bila kwenda sokoni.
Hata kama ni Waluhya.
Bila shaka.
Naam.
So uzuri wa hii pia ni ya kwamba unaweza pia vile unavyoona kila pipe unaweza kuweka aina tofauti na kulingana na mahitaji yako.
Na vile vile sasa katika hali kama hiyo utakuwa sasa unazunguka mara leo ukatumia aina fulani au kutumia mchanganyiko wa mboga za aina nyingi. Pia unaweza pia kuimarisha tena zaidi ya hapo, kwa sababu sasa hii ni ya kutumia mchanga, lakini pia unaweza kutumia ile ambayo tunaita hydroponics. Katika hydroponics utatumia sasa kuweka pipe ambayo inazunguka kutoka kila pipe kwenda kwa nyingine ikisambaza maji pamoja na hiyo maji inakuwa tayari imechanganywa na madini. So hiyo inazalisha zaidi kuliko hii ya kutumia mchanga, na vile vile ni safi kuliko hata hii ya kutumia mchanga. Maana sasa ile inatumia ile ambayo tunasema tunaita ni recycling. Maji ya kutoka kwa pipe moja ikaenda kwa pipe nyingine ikiwa inasambaza maji na madini, na inakuwa recycle pia kwenda pia kwengine katika shamba.
Swali langu la mwisho ni katika tu mimea ya kisasa labda niite mimea ya kigeni ama mimea yote, sababu kuna ile mimea ambayo mimi nimezoea kuiona, sijaiona hapa, ni mahindi tu labda.
Mimea chungu nzima tunaweza tumia, maanake kilimo haizingatii tu nafaka au mboga za kienyeji. Kuna mboga za kienyeji, kuna mboga pia za kigeni. Inategemea hali ya soko na hali ya matumizi kule nyumbani kulingana na taste ya familia. So unaweza ukaweka mchanganyiko au tumia aina fulani ambayo sasa unasema tunazingatia labda sasa kama ni terere peke yake au sukuma wiki peke yake.
Shukran, nashukuru kwa muda wako. Naam, Hadia, kama ulivyomsikia Benedict Owila ambaye ni mtafiti mkuu wa halmashauri hii ya unyunyiziaji nchini akituelezea kuhusiana tu na kile ambacho kibanda hiki kinafanya katika maonyesho haya ya Mombasa. Kutoka hapa tutakuwa tunazunguka katika vibanda vingine tu kutaka kujua ni yapi yanayoendelea. Kumbuka hiyo jana kuwa naibu rais alivyokuwa hapa alizungumzia masuala kochokocho tu ikiwemo masuala ya makademia, masuala ya kahawa, masuala ya majani chai na kadhalika, akisema mara nyingi wenyeji au wakulima wamekuwa wakipunjwa fedha zao na viwanda. Ni mambo ambayo tutakuwa bila shaka tunayafuatilizia kuhakikisha kuwa tumeweza kuelezea mtazamaji wetu katika taarifa zitakazokuwa zikikuja baadaye. Kwa sasa na kurejesheni hadi studio zetu za Nairobi.
Bila shaka asante sana mwenzangu Tobias Chanji, na kama alivyokujuza anaendelea kufuatilia taarifa hiyo ambapo maonyesho ya kilimo yanaendelea katika kaunti ya Mombasa baada ya kuanza rasmi siku ya Jumatano na kuzinduliwa hapo jana rasmi na naibu